Jambo mtazamaji wa Asam Online TV, natumaini mzima wa afya pale popote unaponitazama, na karibu katika kipindi cha Ramadhani Leo, kipindi ambacho kina mambo mazuri. Na leo nipo Masingini, nimekuja kuongea na vijana ambao wanajishughulisha na udereva pamoja na kubeba mbao kupeleka sehemu mbalimbali. Jina langu Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Ali bin Haji.
Kazi kwa kweli ni changamoto, ni ngumu kazi, na ndio kama unavyoona gari zilivyolala hapa. Kazi ni ngumu kiupande wetu, sio upande wangu mie, kiupande wetu sote. Ndio kama hivyo, atoke kazi mara moja upate, kuna siku kupata hupati, kifupi inshallah. Ugumu ni changamoto, maana ndio kama hivyo, hali ngumu, kazi hamna, tunarikaba lakini ndio kazi hamna. Maana sio kwamba sie tuna wenzetu, maana mtu apate hela naye ndio apate kukutuma wewe, lakini kama hajaipata na wewe huwezi kufanya kazi. Mimi nawatakia kwanza wafanye ibada kwa wingi, na hii maana kwamba imewekwa ibada kwenye Ramadhani tu, ni muda wote ibada inatakiwa tufanye. Tumeambiwa tuje tufanye ibada, sio kwamba tumeambiwa tuje tufanye kazi tupo. Ufanye ibada, utafute riziki ya heri, muombe Allah akujalie riziki ya heri. Mimi naloambia wajishughulishe, maana kila mtu anapofanya kazi ya kwamba anaumia, anajua ile pesa yake anapopata, anajua sasa ameipatia nini, na anajua va kuitumia na uchungu, anajua hii halali, inakuwa hana wasiwasi, maana ndo pesa ya halali ile na ni riziki ya halali, kaitafuta kwa nguvu zake.
Kusema la kweli, mwezi mtukufu wa Ramadhani umetujia na ugumu fulani, kwa sababu futari ni futari zinauzwa bei, nazi bei, kila kitu kimekuwa ni bei yani. Na hususan na pesa ile, wazee wetu maskini na sisi wenyewe maskini, lakini sihaba Mungu anatujalia riziki hivyo hivyo, tunaishi ndani ya mtukufu wa Ramadhani na tunafunga na tunapata kula zetu kwa wakati. Yani serikali inashauri vitu vingi tu, kwa mfano ile watutafutie hata kama viwanda viwe vingi nchini ili vijana tupate kazi kwa wingi, ili ile tunapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapata mahitaji yetu zaidi.
Na mtazamaji wa Asam Online TV, kama tulivyoweza kuwasikia vijana hawa ambao wanajishughulisha na ubebaji mbao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia wameomba ombi lao kwa serikali kuwajengea kiwanda ili kuendelea kufanya kazi zao kiurahisi katika kiwanda hicho. Jina langu Madina Omar, nyuma kamera ni Ali bin Haji. Usiache kufuatilia kipindi hichi cha Ramadhani Leo.